Wakenya wana hadi mwisho wa mwezi wa Novemba kuwa na pasipoti mpya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Idara ya uhamiaji ikitangaza kuwa pasipoti zilizokuwa zikitumika sasa hazitatumika tena. Hii ni mara ya nne kwa agizo kama hilo kutolewa baada ya maagizo ya awali kubadilishwa. Hata hivyo, Wakenya wanaotafuta stakabadhi hizi za usafiri wamelalamikia namna shughuli ya kupata cheti hicho inachukua muda mrefu, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Katika jumba la Nyayo kuliko makao makuu ya idara ya uhamiaji, Wakenya wanaendelea kufika hapa kwa huduma, kando na ilivyokuwa hapo awali ambapo msongamano mkubwa ulishuhudiwa. Kwa sasa wanaofika hapa ni wale waliopewa uteuzi wa kufika leo.
Nilibook on 14th July na nikaekewa appointment date ikakuwa on leo 22nd September. Yeah, so nimekuja nimemaliziwa hiyo shughuli yote, but hata kama nimemaliziwa hajaniambia nikujie lini. Hajaniambia sasa hiyo process yote inamalizika lini.
Ng'ang'a aliye na matarajio ya kusafiri mwishoni mwa mwaka anasema kuwa shughuli ya kutuma ombi la pasipoti na kupata inachukua muda.
Inakaa, that's a long time. Yeah, hiyo ni time mingi sana. Yeah, I was hoping to travel before the year ends actually, because nilikuwanga na opportunities kadhaa za kutravel kwenda job. Yeah. But sasa siko sure passport yangu itatoka lini. I hope tu itoke tu mapema in the next like either a month, next month ama next month but one ikienda sana.
Ng'ang'a akiwa miongoni mwa wale wanaotuma maombi kwa mara ya kwanza atapokea pasipoti mpya ambayo idara ya uhamiaji inasema ndiyo pekee itakayotumika kwa usafiri. Mkurugenzi wa idara ya uhamiaji Alexander Muteshi akiwataka Wakenya kuhakikisha wana pasipoti mpya za Jumuiya ya Afrika Mashariki kufikia tarehe 30 Novemba. Ni tarehe iliyoafikiwa kufuatia mkutano wa mawaziri wa Baraza la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuondolewa kwa pasipoti za zamani humu nchini umebadilishwa mara tatu tangu mwaka 2019. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo agizo la hivi punde litasalia. Pasipoti hiyo mpya ikitoa fursa kwa raia wa mataifa ya Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan na DRC kuweza kusafiri bila kuhitaji idhini ya maafisa wa uhamiaji. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.